Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia
uyaone maisha. Karibu sana rafiki yetu, mtazamaji wetu na msikilizaji wetu. Leo ni siku nyingine tena. Leo ni siku ya Jumatano, wiki inakimbia, wiki inakimbia na robo nayo inakimbia, tunamaliza robo.
inakimbia. Yes, inakimbia, tunamaliza. Yes, mada zinazojirudia katika Injili ya Yohana, robo nzima tumeenda na hiyo, na wiki hii tumekuwa na nini?
Ndio wiki hii tumekuwa na somo linalosema kumjua Yesu na neno lake.
Yes.
Sasa leo, siku ya leo tunaangalia teolojia, teolojia toka juu au toka chini. Na jana ndio mliangalia nuru na giza. Leo teolojia toka juu au toka.
Chini.
Kabla tujaendelea, tupate kuomba. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, umetuleta tena siku ya leo. Baba, upo tayari kunena nasi ukitufundisha. Ombi letu tuelewe mafundisho haya sawasawa na mapenzi yako. Uwe hata na msikilizaji wetu naye apate uelewa huu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina.
Amen. Karibu.
Theology kutoka juu.
Theology.
Theology ndio mdudu gani?
Ndio hapo sasa. Theology.
Theology isitusumbue hapa tu. Theology kwa kifupi ni elimu ya Mungu.
Elimu ya Mungu.
Elimu ya Mungu. Uelewa yakinifu, uelewa sahihi, uelewa wa ulinganifu, yakinifu, yani wa Mungu. Yani picha yani kama elimu ambayo inatupatia picha sahihi ya Mungu.
Picha sahihi ya Mungu.
Elimu. Sasa kuna picha ya chini na picha ya juu inayotoka juu.
Oh.
Ikoje hii? Yani iko hivi. Unajenga ufahamu, uelewa wa Mungu kupitia uzoefu wako wa chini.
Aha.
Kama amekutendea.
Amina, amina. Inakuja, ilikuwa inanipa shida, ilikuwa inanipa shida.
Yani kama amekutendea unasema sasa naamini, sasa naamini.
Kweli.
Kweli sasa nimemjua Mungu.
Sasa nimemjua Mungu.
Asipotenda. Tuone mfano mmoja. Tuone mfano mmoja. Tuanze, kuna huyu baba. Yesu ametoka Galilaya. Alipata matatizo kidogo, wale watu wa Galilaya hawakupenda, japo Yesu alifanya miujiza mingi, lakini basi hawakupenda. Na sura ya pili pale alifanya miujiza, of course alikuja sura ya tatu, mmojawapo wazee Nikodemo pale akamsifia, ishara unazofanya kubwa sana. Yesu akasema, wewe zaliwa, hujaona bado una theology ya chini. Yaani wewe bado unanipima kwa mtazamo wa kibinadamu wa kimwili.
Aha.
Ameenda sura ya 4, Yesu ameenda Samaria. Unajua kufanya muujiza wote. Lakini kwanza yule mama aliyesahau mtungi wake pale, mama hana jina. Anaitwa Mama Msamaria.
Mama Msamaria.
Mama Msamaria. Mpaka kijiji kizima akasema hakika huyu ni mfalme wa ulimwengu. Wamesikia tu neno lake. Sasa amekuja Yudea, anakutana na huyu baba Yohana 4 sasa 46 mpaka 54, na Yesu anamuumbua na theolojia yake toka chini.
Yohana 4:30
Yohana 4 mstari wa 46 mpaka 54.
46.
Mpaka 54.
Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaum. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asijakufa mtoto wangu.
Yesu akamwambia, nenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu kwa yule kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake.
Umeiona theolojia ya chini?
Ndio.
Mtoto mgonjwa, unajua ushapata uzoefu wa mtoto mdogo alafu ni mgonjwa, unatetemeka.
Ndio.
Yashawahi kunikuta. Yaani nguvu huna, huwezi kula, huwezi kufanyaje, yani huna hamu. Najua na wewe ni baba, Unanielewa.
Ndio. Nakuelewa sana.
Sasa huyu baba amekuja ana majonzi, amesikia Yesu amerudi kutoka Yudea. Unajua anakujaje? Anasema tuende nyumbani. Sasa mimi nauliza, hajui Yesu anaweza akatuma tu neno na kwa mamlaka yake mgonjwa wake mtoto wake akapona? Anasema tuende nyumbani. Sasa wewe uone kwamba Yesu anampa mtihani sasa. Akasema nikienda bado sitaweza kumsaidia aamini. Atadhani kwamba yani mimi nisipokuwepo kimwili
Vitu havifanyiki.
havifanyiki. Akasema nenda, mtoto wako amepona. Na uone akili yake ilikuwa ni nzito kweli. Anafika nyumbani anakuta amepona, afu anauliza alipona saa ngapi?
Au inawezekana alipona kabla hajafika kwa Yesu.
Kwa hiyo mashaka bado alikuwa anafanya, anasema au isije kwa alipona kibahati bahati tu au nini nini.
Kibahati bahati.
Hivi kweli neno lake ana nguvu ya neno lake tu, neno. Kuna siku Yesu alikuwa amekutana na akida moja, kisa hicho kinasimulia katika Mathayo. Anasema sema tu neno, mtumishi wangu atapona. Yesu akasema sijaona imani kama hii katika Israeli. Yaani kuamini neno, yaani kwamba Yesu anawakilishwa na hilo neno, anawakilishwa na hilo neno, na Baba anawakilisha na neno linalotoka kwa Yesu. Akisema umesamehewa dhambi, wewe ondoka kwa amani, usidhani kwamba kuna mtu atakupiga jiwe. Unakumbuka yule kahaba, sura ya 8 ya Yohana.
Dada kahaba.
Akisema umepona, umepona. Sasa kwa mfano siku hii, hebu tuchukulie ili fungu. Petro anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi tumepona.
Hilo ni neno la Kristo au sio?
Neno la Kristo.
Unapoumwa unatafuta kwanza pharmacy iko wapi umeze dawa, au neno liko wapi la ahadi ulikamate, ulidai, ukemee pa kukemea, uombe ahadi itimie pa kuomba. Unaona uzoefu wetu? Theology kutoka chini. Theology kutoka chini nasema labda aje mtumishi mwenye upako ambaye Mungu anaweza akamsikia, ila mimi sidhani kama anaweza akafanyaje kusikia eti kwa neno tu, kwa neno tu mimi niende kwa neno nizungumze tu neno, kwamba Yesu atakuwa mamlaka yake itakuwa kwenye neno tu, ila labda aje nyumbani aniwekee.
Kapona. Atanisikia kweli mimi? Mkono.
Sasa huduma ya kuwekea mikono, Yakobo sura ya 5 inazungumza habari ya kuwaita wazee wa kanisa wakuombee nini, vitu kama hivyo. Kuwaita, anakuja nyumbani kabisa mgonjwa, kuombee. Inawezekana. Lakini somo hili linatufundisha jinsi ambavyo wakati mwingine, maana ile ni hatua ya kwanza. Hata kuna mahali pengine Yesu ameenda kabisa nyumbani akawashika kabisa akawaponya. Lakini ile ilikuwa ni hatua ya kwanza. Mungu anataka tutoke hapo, tupokee uelewa wa juu. Yesu yuko juu. Kwa mfano sasa amefufuka, neno lake linafanya kazi, Roho wake amemwagwa, wote wanaomwamini wanapokea uzima ule ule unaofunuliwa na neno. Alichosema, sikiliza, mamlaka yako kwenye neno. Soma Yohana 12 mstari wa 48 na 49. Mamlaka yako kwenye neno, neno la Kristo.
12:40.
48 na 49.
48 na 49. Yeye anikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalo limhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafasi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Sikiliza, mamlaka, Yesu anazungumza kwa mamlaka ya Baba. Hiyo imekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Siku ya mwisho unajua kutakuwa ni watu watakuja na lawama nyingi sana. Mungu hujafanya chochote kwenye maisha yangu, ulifanya tu enzi za kina Petro. Mungu, mbona sijakuona? Yesu unajua atakuwa anakumbusha maneno aliyowaambia. Ninyi sikuwaambia kwa nguvu zangu mtatoa mapepo. Ninyi sikuwaambia kwamba mtafukuza majeshi. Ninyi sikuwaambia neno hilo nilizungumza, sikuzungumza.
Ulizungumza.
Sasa nasema unasema nini? Hilo neno linakufunga mdomo hapo hapo. Unakuwa na hatia kwa sababu hakusema Yesu mwenyewe kama Yesu, alisema Baba. Alisema kwa mamlaka ya Baba mtoa uzima. Imekaje hiyo?
Imekaa vizuri.
Kwa hiyo neno sio la kupuuzia. Kwa lugha nyingine, Yesu alipoondoka kwenda mbinguni hakuondoka, alipoondoka neno alifanyika mwili, alafu baada ya siku kadhaa akaenda mbinguni na akaondoka na nguvu yake. No, ameliacha neno lililorekodiwa na manabii na mitume linamshuhudia. Sasa lile neno maneno na manabii na mitume wanashuhudia hili neno. Sasa lile neno lenyewe likoje linaloshuhudiwa na manabii wa mitume? Na neno alifanyika mwili nasi tukauona. Neno ni uzima, neno ni ukweli, si ndio? Neno ni upendo wa Mungu wa uaminifu unaotoa uzima kwa wasio waaminifu ambao wanakwenda kwake. Sasa hilo neno ndio ahadi zote za Mungu zimekuwa packed ndani hiyo. Sasa shida ya mwisho ambayo nadhani tuimalize hapa. Nitajuaje? Mtu mwingine anaweza kusema Yesu amezungumza maneno mengi. Je, niombe nipone au nilale? Nifufulie siku ya mwisho. Umeona kitu hivyo? Wakati mwingine yani kulitumia neno hili. Je, nimjibu mpumbavu sawasawa na mpumbavu wake au nisimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake? Hiyo ni mithali pia. Na zote hizo zinatoka kwenye mithali. Ili neno ambalo linaweza likaleta mabadiliko, likaleta amani hapa na ni lipi? Maana neno linatakiwa lilete uzima. Ni lipi katika hili? Sasa Yohana 7:17 anasemaje?
Yohana 7:17. 7:17 inasema, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Haya, na Yohana 14:23.
Yohana 14:23. 14:23 nasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Haya, kumpenda ni kutafuta kufanya mapenzi yake, kutaka kufanya mapenzi yake. Na anasema ukitaka kufanya mapenzi yake umempenda, na kama umempenda utajua tu mamlaka ya Kristo iliyopo ndani ya neno, ya kwamba Mungu Yesu hazungumzi kwa nafsi yake, alafu na kwamba Mungu anatoa katika hilo neno hilo la Kristo, anatoa, anafanya. Sasa mapenzi yake ni yapi ambayo tunatakiwa kuyapenda, au Yesu ana namna gani tunayotakiwa kumpenda? Ni yule ambaye alimwambia Petro, nifuate, lisha kondoo zangu. Kama unanipenda, lisha kondoo zangu. Nakumbuka, lisha kondoo zangu, hudumia kondoo zangu, walishe, watunze, waangalie, si ndivyo?
Yaani hili neno ndio resources, ndio rasilimali. Kama tunampenda, tumeachiwa kila ahadi, kila neno, yani kila kitu. Na anasema tutajua, Roho wa Mungu atatuongoza. Hapa omba hivi, hapa utapewa, hapa omba hivi, hapa dai hivi, hapa si unampenda. Na kila siku ombi lako litakuwa, Baba, nataka nifanye ninayokupendeza.
Ndio.
Angalia yatima yuko hapa, Baba nifanyaje? Angalia mjane yuko hapa, angalia. Haleluya.
Amina.
Unasema
Imekaa vizuri, imekaa vizuri.
kulijua neno, Kumjua Yesu,
Kulijua neno. Hivi tunaweza tukalijua neno bila kumpenda Yesu?
utakuwa ndio theology kutoka chini.
Theology kutoka chini.
Hiyo ni itakuwa ya kidunia hiyo.
Unaweza ukamtii bila kumpenda?
Huo upendo utakuwa ni wa uongo. Utakuwa ni upendo lakini wa uongo,
Utakuwa uliojaa unafiki wa kidunia.
wa kidunia. Theolojia kutoka chini.
Teolojia. Kwa hiyo ninachokipata hapa, teolojia kutoka chini ni teolojia iliyojaa usanii, hauko real, umejaa uongo kama unavyosema, na unafiki na mashaka.
Mashaka, mashaka. Au hamuamini Yesu anaweza kufanya kwa neno lako.
Ili mradi tu.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili la uzima tunapomaliza somo hili tukiwa na rafiki yetu ambaye amekuwa akitufuatilia hapa. Tunachokuomba kwamba Baba ukatupatie uelewa wa juu, tukakuelewe kama ulivyofunuliwa na Yesu. Wewe ni wa kweli, neno lako ni la kweli.
Amen.
Tukiliamini tunapata uzima, tunapata msamaha, tunapata biashara zetu zinakwenda vizuri. Baba, umetupa uweza hata wa kukanyaga nyoka, na hata kama iweje sisi tuna, hata kama tutakufa, hata kama tutakufa kama Petro, tukafungwa Baba, lakini siku ya tatu tunatoka. Kwa sababu wewe ni mwaminifu, huwezi kutuacha tuone uharibifu.
Amen.
Baba, jina lako litukuzwe. Tupe kuamini, tupe kuamini, tupe kusadiki, tupe kutembea ili tuweze kukujua na neno lako.
Amen.
Ni katika jina la Yesu, amina.
Amen. Karibu sana mtazamaji wetu. Leo ndio tunahitimisha siku ya Jumatano. Tunakukaribisha tena kesho ambayo ni siku ya Alhamisi. Wenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi,
Nami Enos Mwakalindile,
na kesho somo zuri, sijui ningekuwepo, kukaa ndani ya Yesu.
somo gani? Leo litakuwa lizuri sana, kukaa ndani ya Yesu.
Kukaa ndani ya Yesu. Usikose, karibu sana.
Amina.